Mimi naonanga Sabina kwa news, mama barikiwa sana. Na ulifanya vizuri sana kutetea baba. Kwa hivyo mimi nauliza viongozi, at least governor kiti bado ni yako. Na maana kiti bado ni yako, kumbuka diaspora. Kumbuka Mjaluo, kumbuka Mluya, kumbuka Mkisii, kumbuka Waislamu wale wote wako hapa. Tunataka kwa serikali yako bwana governor, na kuomba nikiwa nimenyenyekea, at least kukuwe na Mjaluo, kukuwe na Mkamba. Nikienda pale kuitisha basare, si ati nitakuwa nikiambiwa we mwega, nitakuwa nikiambiwa karibu mwanasa. Mjaluo akiingia pale anaambiwa upaki ruoth, anaingia. Vivyo hivyo Mkisii anasalimiwa na anaingia pale. Tunataka kujisikia tuko Kiambu. Hapa Thika sisi tumetosheka chini ya Gakuyo. Na amerecognize viongozi wa diaspora, wale viongozi original wa diaspora. Hapa tuko na viongozi wote wa Wakamba wako hapa, viongozi wa Wajaluo, wa Mbaluya na Wakisii. Kwa hivyo bwana governor, si ni next month bado kiti si unakalia, na kuomba ukifika mbele utukumbuke.
Thank you, thank you very much. Kuna President wa Mount Kenya. President wa Mount Kenya, tafadhali sema machache, okay?
Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, Waziri, Gavana na mtu wa kutoka kwetu Narok. Mimi ni mtu wa Narok. Mimi ni rais wa wanafunzi Mount Kenya University. And I have a few things to note. I'm SK Kajwang, President Mount Kenya University. And I have some few things to note. Martin Omola once said that first they came for the communist, and I did not speak up because I was not a communist. They came for the trade unionist. I did not speak up because I was not a trade unionist. They came for the Jews. I did not speak up because I was not a Jew. And finally, when they came for me, nobody was left to speak for me. I had to speak for myself and speak for the fellow comrades all over the country that I lead. In this country, we can only entrust mantle of power to a team with a vision. And a team with a vision is only Azimio, because they have given us an opportunity as a youth. As a youth, they have told us that they will give us employment opportunities, not wheelbarrows. You cannot give a graduate a wheelbarrow. Na sisi kama vijana wa university tumesema hatuwezi kukubali kupewa wheelbarrow. Hivyo ndio tumesema. We cannot allow political clowns hovering in towns with their money bags and party flags to hover us. We have said as the youth of this nation that we must join a team that is affiliated to economic integration, sustainability, peace, love, and unity for all the Kenyans. And therefore, we are saying, vote Raila Amolo Odinga na mama, ili sisi kama wananchi watukufu wa Kenya tuanze kupata yale ambayo tunataka. Si ndivyo wananchi? Wangapi wanakubali Raila Amolo Odinga? Asante sana.
Asante sana. Kuna mmoja amebaki tu. Kiondi, Kiondi please. Kiondi. Kiondi, Mr. Kiondi. Mr. Kiondi. Okay.
Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, Bwana CS Munya, and Your Excellency Nyoro, na Honorable Sabina Chege, and all the guests who are here today. Tuna recognize siku ya leo, tunasema asanti sana kwa nyinyi kufika hapa kwetu. Mimi majina yangu ni Richard Kiondi. Richard Kiondi, nimesimama hapa ku represent the political chapter in Thika Town constituency. I'm the chairman of ODM Thika Town constituency. Nimesema hivi, Bwana Gakuyo tumeanza na yeye safari.
Na tulianzia mbali na tumefika hapa mahali tumefika na tunajua anaingia. Nimesikia watu wengi wakisema ya kwamba our governor Nyoro, tumekuwa mikutano mingi tumeongea juu yako, lakini it's unfortunate sometimes kwa mikutano mingi haukuji, na tumesema ya kwamba leo tunataka kukuambia hivi, sisi hatuna kiongozi mwingine, na vile mwenzangu alisema, ina saa zingine tunashindwa kuelezea wenzetu kama huko wapi, ni kama you have thrown away the towel, but we know you are here. So from today, wale watu wamekuzunguka, wale watu saa zingine wanakudanganya, uwaondoe na uongee na hawa watu na uongee na hawa viongozi wamekuja hapa wakusaidie kupata kura ya diaspora, because tukisema left tunaenda left, tukisema right tunaenda right. Watoe na kura zako zote ziko hapa na utaingia. Na kuomba katika diaspora tumekuwa na shida mingi, tumekuwa na shida mingi. Tukiangalia percentage ya wale wameandikwa kazi kutoka tuanzie hapa Thika sub county, hatuonekani. Sisi tunajulikana kwa siasa, lakini kwa kufanya mambo mengine kusaidia watu wetu hatuwezi, na hiyo ni mbaya. Na tunasema kindly kumbuka watu wetu, na tutaendelea zaidi, na tunahakikisha ya kwamba utaingia. Tushike mkono, utaingia. Asante sana.
Asante sana. Wacha niite ya mwisho sasa. Adija, please. Adija. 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 Adija, karibu.
Azimio oye! Habari zenu Waislamu, assalamu alaikum. Siku njema, inasemekana siku njema huonekana asubuhi. Si tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri tangu tumezaliwa leo ndio mara ya kwanza sisi watu ya diaspora kupata hii nafasi ya kuja kuongea mbele ya waheshimiwa, na tumeshukuru sana mheshimiwa wetu Gakuyo kwa sababu yeye ndio ametupatia hii fursa ya kupata na viongozi ambaye tujawahi waona sura zao, lakini leo tumewaona live, sio vile tunaona kwa TV. Ya pili, Mheshimiwa Nyoro, na kuomba hii kiti tutakupatia, lakini tuhakikishie ile ofisi yetu ilihamishwa Kiambu, umeturudishia hapa Thika, watoto wetu wapate kazi. Tumehangaika sana. Sasa mzazi saa zingine hata fare hatuna, lazima tutafute fare tukuje kwa hiyo ofisi yako tutafute usaidizi. Tafadhali na kuomba, sisi wamama ni wanyonge, utufungulie ofisi yetu hapa. Hiyo tumekuhakikishia, tutakupatia kura. Ya pili, serikali yetu ya Azimio ya baba na mama, inshallah tunawaombea tutapata. Sasa nataka nitume mheshimiwa wetu Stephen Musyoka. Sisi kama wajamii Waislamu tuko na shida sana na vitambulisho. Watoto wetu wanasoma shule, wamezaliwa hapa, vitambulisho ikifika tunaambiwa tuende Northeastern. Hiyo tunakuomba serikali yako ikiingia utuhakikishie kila tuwe na haki kama wale Wakenya wengine. Watoto wetu saa hizi ndio tunaona kama nyota yao inaangaa kwa sababu ya Mheshimiwa Gakuyo, na tunawaomba mtushikilie na mshikilie mheshimiwa wetu Gakuyo. Mungu awabariki. Hiyo kweli ndio shida yetu sana. Mheshimiwa Stephen Kalonzo, tuko na shida kubwa sana ya ID. Watoto wetu, mi kwanza nimezaliwa hapa na saa hii ukisoma ID yangu inaita Wajir. Watoto wangu wote tunaenda huko hata kwa line, chifu wa huko anatufukuza, hatujui. Watoto wetu hawajui hata kilugha yetu, lakini tumenyanyazwa sana hapa, hatupati ID, inabidi tuende mpaka Northeastern. Kwa hivyo nakuomba, kwa hiyo serikali utuandikie tuwe na haki tupate ID mahali yoyote. Asanteni.
Na asante sana Adija. Sasa hata mimi pia niseme yangu, si ni kweli?
Haya ndio maneno nataka kusema. Kabla sijaongea sana, wacha nikaribishe, hata tuko na seneta yetu ya Jubilee. Mara oi. Mara oi. Thank you, thank you. Karibu, karibu nyumbani. Nasema namna hii, maneno yangu ni matatu. Maneno yangu ni matatu na nitaanza kusema namna hii. Hii maneno yote imefanywa kwa sababu Jubilee ilifanya uchaguzi yake polepole, utaratibu yake ikatupatia kiongozi mzuri, na yule kiongozi candidate walitupatia kama mbunge amekuwa very strong in the ground na ametupatia hata nafasi, hata sisi wenyewe chenye tulikuwa tunaona kwa TV saa hii tunaiona live, si ni kweli? Saa hiyo ndio maana tunasema wale wanakuja kupiga kura ni wale wako kwa ground, sio wale wanakuaga juu. Na sisi tunakuheshimu sana Mheshimiwa Gakuyo kwa kutupatia nafasi hii ya kuongea na kukutana na viongozi. Tunajua kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Baba akichukua utamu ya uongozi, tunakupatia wewe kama jeshi yake katika bunge. Ya pili, mimi kuna kitu nataka kuongea. Gavana wetu is one of the top secretariats of the Azimio campaign team. Baba Raila Amolo Odinga wakati anafanya campaigns zake, tunaona vile anafanya campaign. Akikuja Murang'a anapita namna hiyo, anafanya hapo mkutano kwa siku 2-3 akikuwa tu Murang'a. Akitoka Nyeri anaenda namna hiyo Nyeri mpaka analala huko siku 4-5. Akitoka huko anafly anaenda Kakamega, anaenda huko anakaa hata wiki moja, siku 7. Akitoka Kakamega ndio huyo Taita Taveta, Mombasa, anakaa huko siku 8. Lakini Raila Amolo Odinga akikuja Kiambu County anaingia sijui hoteli nyingine Windsor, anaenda. Ikifika juzi alikuja akaingia Juja, Ruiru, ameenda. Sisi kama wale watu tunakaa Thika, tunatuma Steve Kalonzo Musyoka aende aambie baba tunamuhitaji akuje Thika, akuje atusalimie. Hii ni wakati wa kutafuta kura. Na akienda Taita Taveta anasema atatupatia land, si ni kweli? Hapa Thika pia tunataka kitambo toke Gatitu ufike Landless, unamaliza jam hapo 3 hours. Si yeye akuje pia aseme hii nitawatengenezea bypass. Si hiyo ni wakati hii? Kwa nini hao wengine wanapewa promise na hapa akuji? Tunataka akuje. Ya tatu, nasema namna hii. Hii Kenya yule mtu ametupatia peace ni Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, apart from the agenda 4, we are not interested about the agenda 4. We are interested of peace. Na amani ameleta kwa hii nchi imetuweka tumekuwa unified. Ame unify the family of hii jamii yote tunaitwa Wakenya sisi wote. Na mimi wakati atatoka kwa hatamu ya uongozi wake, na nimeomba wakati mnaenda mpelekeni hii salamu, mwambie amesalimiwa na diaspora kutoka Thika kwa jambo mzuri anafanya. Yeye ameweka all interests zake nyuma na akaangalia Kenya mbele, na sisi tunashukuru katika yale jambo yote anafanya, na tunajua pale kuna peace kila kitu inaendelea vizuri. Where there's no peace, hakuna hata school, hakuna Azimio, hakuna Kenya Kwanza, hakuna churches, kila kitu inakuwaga imeenda. Ndio maana tunasema sisi tutasimama na yeye na chenye ametufanyia tunashukuru, na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana, tuwapigie hao viongozi makofi mazuri. Sasa kwa minajili ya wakati, ningeomba kwa heshima mniruhusu nilete Bwana Gakuyo achukue ratiba mahali ambapo imebakia. Wapi makofi ya Gakuyo?
Asante sana Bwana MC Kiongo.
Elder, our chief guest, Bwana Kalonzo Musyoka, CS Munya, Governor Nyoro, Senator wetu Mara na women rep wetu. Mnamjua anaitwa nani? Anaitwa Chania. Na tuko na Sabina Chege na viongozi wengine na wananchi watukufu, hamjamboni? Hey, Gakuyo hey! Gakuyo hey! Haya, sasa tunataka tuseme ile yetu ya Azimio. Azimio hey! Haya, hamjasema Azimio hey! Asante sana, inawezekana kabisa, si ndio? Leo mimi sina maneno mengi, yangu ni kukaribisha wageni wetu hapa Thika. Wote wameona diaspora iko hapa, na tulisema na nimeongea na nyinyi mara nyingi sana, nikasema nyinyi mlikuja mkitoka sehemu mbalimbali kutoka Kenya, mkakuja Thika, mababa zenu wengine mmezaliwa hapa, vitambulisho zenu ni za hapa, lakini bado mnakanga kama hamuna baba, kwa maana mmekuwa mkichagua watu kutoka nje ya Thika. Nyinyi mnakuwa ni wageni, alafu mnachagua mgeni kutoka nje ya Thika, nyote mnakuwa wageni. Watoto wenu wanakosa school fees, wanakosa basal, mnakosa kazi. Lakini mimi nikaangalia kama bishop, nikaangalia zile mashetani nafukuza kwa kanisa, mashetani mingi nafukuza kwa kanisa, na mimi sijawahi kuona pepo ikitembea ikienda. Kumbe hatufukuzangi ile mashetani inafaa kufukuzwa. Hii umaskini mnaona hapa ni ya wanadamu, sio ya shetani. Ni mwanadamu ndiye anatuletea shida. Na nikasema mimi bishop, mbinguni hakuna barabara tunaenda kutengeneza huko. Barabara tunahitaji hapa. Mbinguni hatuhitaji maji, Yesu ndiyo maji. Maji tunahitaji hapa. Alafu nyinyi watu ya kanisa mnasema hamtaki siasa. Tutapataje maji kama hamtaki siasa? Hao watu tunakuchagua hapa Thika ni mabroka. Broker ya kisiasa. They take away our political capital. And then where is representation? This is my simple question. Where is our representation? If representation is something to reckon with, how are we represented by somebody from outside Thika? That is not good representation. As much as sisi ni cosmopolitan, nataka niambie watu wa Thika na diaspora, mnahitaji mtu ambaye kitovu chake ni cha hapa. Lakini mkichukua mtu kutoka nje ya Thika, mnakuwa mna matiti moja inanyonywa huko na ingine inanyonywa huku. Nataka kuambia diaspora, you have your father here. Baba yenu ni Gakuyo. Na mimi nitahakikisha mtapata amani mkiwa Thika. Na nilisema katika kamati yangu ya kila mahali, lazima Mjaluo aakilishwe, Mkamba, Mluhya, Mkisii na Waria wakuwe huko ndani waakilishwe huko. Si ndio tumeagana na nyinyi? Leo hii sitaki mseme governor ati hajawasaidia. Mimi nimekuwa kwa hiyo serikali. Na wakati huu msione kama ni vita katikati. Sorry, naenda wapi? Wacha nirudi basi. Gakuyo hey! Ninaenda bila kupanga. Nilikuwa nasema nini? Mambo ya governor. Vita yenye tuko nayo Bwana Kalonzo is not war mimi na mtu mwingine. Vita yenye tuko nayo hapa Kenya ni ya Uhuru na jamaa moja mwenye anataka kumuonyesha ya kwamba anaweza kumtoa kwake. Anataka kumuonyesha anaweza kumtoa kwake. Unawezaje Kalonzo Musyoka kuwa kingpin wa Ukambani, alafu mtu mwingine akuja kutoa Ukambani ajiweke ndani? Kama kweli haki inatendeka duniani, kama haki inatendeka duniani. Kuna jamaa wanajaribu kupiga Kalonzo Musyoka huko kwao, lakini jaribu kupiga Kalonzo Musyoka, jaribu kupiga Kalonzo. Kalonzo, hey! Jaribu.
Wewe unaisha tu, unaenda una nosindaivu hivi tu, na nosindaivu Kalonzo akisema una wapi bawe? Ndio sio kama si. Ama namna gani? Jaribu kupiga Uhuru Muigai Kenyatta. Eti mtu anakuja anajiweka hapa Mount Kenya. Ati akuwe kingpin wetu. Kalonzo, hiyo inawezekana kweli? Hatujafanyiwa haki na huyo jamaa. Unafukuza baba wa boma, unajiweka huko ndani. Nataka nimwambie DP, sisi ni vijana wa Uhuru na tutakupumurusha, tutahakikisha hauwezi kufukuza baba alafu wewe mwenyewe ukuje ukae hapo ati wewe ndiye baba yetu. Unaweza kudanganya watoto wadogo ati wewe ni baba yao, lakini unawezaje kudanganya watoto kama sisi ati wewe ndio baba wetu? Tumwambie huyo jamaa tunamtambua Uhuru Muigai Kenyatta ndiye baba wetu, na hata akitoka kwa ofisi he remains our kingpin in Mount Kenya. Ijulikane hivyo, na sisi ndio soja wake. Kwa hivyo ya mwisho, governor, nilikuwa nasema kwa wananchi, mkichagua mtu mwingine muache governor, you are doing Uhuru Muigai Kenyatta something very bad. Munafanya Kiambu na Kenya ungovernable. Ninawaomba, hata kama governor alikufanyia nini, wewe usikie harufu ya Uhuru Muigai Kenyatta, umpatie gavana wake. Tunaelewana? Umpatie gavana? Nitoe bwana. Mumpatie gavana. Hata mimi wakati mwingine Kalonzo, Mheshimiwa Your Excellency, nilikuwa naambiwa nimeiba. Watu walikuwa wanasema nimeiba. Nikakuja nikauliza watu wote, ni nani nimeibia akuje nimpe pesa yake? Hakuna. Ilikuwa siasa. Si unaona naweza kudanganya hawa watu wote kweli ati nimeiba. Sasa una kisiasa, gavana wetu Nyoro, unaweza kuambiwa mambo mengi, lakini hiyo ni siasa. Hata mimi nimesafa, na mimi nataka kuomba diaspora. Si nyinyi ni watoto wangu, nimewalinda, nimewapenda bure tu. Kama ninawapenda na nyinyi mnanipenda, haki ya mama, haki, munichagulie gavana wangu. Namba pili, muangalie seneta wetu Mara, muangalie mama wetu wa kaunti. Si mimi nimesema? Si mnanipenda? Haya, wapi ma MCA? Mimi sitaongeza kitu. MC wangu wote wakuja hapa muwaone. Mimi nitarudishia hii kitu kwa governor. Nataka niwaonyeshe MCA wenu ambaye mnachagua. Huyu mnamjua? Huyu ni sitting MCA, sitting MCA Goriba. Mko huku nyote? Haya, tuseme Azimio hey! Sababu ni wengi na mimi sitaki Mheshimiwa Kalonzo nikuharakishe niachwe na vita hapa. Nikiharakisha nitaachwa na vita hapa. Mimi sitaki mtu kusema kitu, nataka tu useme jina. Sema jina.
Na kwa majina naitwa Miriam Wayua, mimi nimesimama MCA pale Osto Ward, akaamba mwanza kuenda aswala za kuwa hii. Chama yangu na Empowerment and Liberation Party tuko Azimio ndani.
Watu ya Thika mjambo. Kwa jina ni Rafael Mwalo Karanja, nasimama Thika Township na tikiti ya Jubilee. Kwa karatasi niko namba 2, unipe hiyo kura. Asante.
Azimio oye! Kaguye oye! Kaguye oye! Kwa majina naitwa Vincent Waname Maraka, nimesimama Kameno Ward, nimesimama na tikiti ya Devolution Empowerment Party, chama ya Kiraitu Murungi, alama yangu ni mbasi namba 6 kwa ballot paper, unamaliza kazi.
Azimio oye! Mimi nitakata protocol. Bwana Kalonzo Stephen, mimi naitwa Daniel Mulinge Masua, Mkamba original. Nataka Wakamba tuinue mikono hivi kwanza. Kalonzo! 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 Nataka niseme hivi. Bwana Kakuyo, hapa ndio Kalonzo alipakwa matope. Wacha tuongee kweli. Hapa ndio alipakwa matope. Na Mutua.
Na mimi nasafisha Kalonzo, huyu ni babangu na ni mtoto. Mnadhani? Bwana chama ni Wakamba, huyu ndio chama ni mkubwa. Kuja safishe Kalonzo. Tuseme uzuri wa Kalonzo. Mimi nitakata protocol tafadhali. Ndatika.
Bwana Yesu asifiwe. Chairman wa Wakamba Kiambu County anakukaribisha Thika. Tunakusafisha na tuseme
Mwaka ni 2022. Inamaanisha ni mwaka ya ushi. Mtanipatia kura? Asanteni.
Azimio eh? Azimio. Kwa majina naitwa Joash Ndike Ngele, Administrator Hospital Ward, niko namba 7 ODM. Kwa hivyo muangalie namba 7 ODM muweke ndani. Kwa hivyo kuna nini MP wetu Gakuyo uko sawasawa, sasa umeshaingia ndani. Ukiona watu wote wamekamatilia wewe, ujue uko ndani. Ya pili, Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, siku hizi unaonekana kama young boy. Unaonekana kama young boy. Na uongo chei, wewe uko sawa kabisa. Uko sawa kabisa. Asanteni.
Asante. Salimia mkubwa. Tena turigira siku.
Halo. Halo. Cecilia Wamaitha Mwangi, Gatuanyaga Ward na Jubilee. Jubilee. Mbele pamoja. Thank you.
Asante sana, salimia mkubwa.
Azimio eh! Azimio! Kwa majina naitwa Kennedy Lumbasi na nataka nikaribisha His Excellency Kalonzo Musyoka. Hapa ndio nyumbani, mimi ndio host Hospital Ward, chama ni Jubilee. Karibuni sana viongozi, asante.
Azimio eh? Azimio ah. Governor, our governor and all the protocols observed. Kwa majina naitwa Eunice Mwega. Hamjambo. Hamjambo. Anasimama hapa kama nominated MCA na chama cha Jubilee. Na pia namba 2, ningetaka kuongea jambo moja kuhusu governor. Si mara moja, si mara mbili, sisi kama diaspora mumekuja kwa ofisi ya MCA mkaomba bursaries, mkaomba watu watolewe hospitali, watu wengine walipiwe moshare, na tumekuwa tukililia gavana wetu na amesimama nasi kama wa diaspora na ametusaidia jambo hilo. Kwa hivyo naomba wakati umefika turudishe mkono. Tarehe 9 mwezi wa 8 tukubali kupiga kura kwa gavana wetu. Then number 2, gavana wetu hajapotea Thika. Hata mahala hapa ayuko, yuko mahala hapa. Huu mkutano anaufahamu vizuri sana, ameupanga kwa maana anawapenda nyinyi wote, wana Kiambu wote ni sawa. Asanteni, Mungu awabariki.
Azimio eh! Azimio! Kwa masietwa nitawa Joakim Mwangi Njama, na mimi ndio MC mwenye amesimamia Wakamba wote wa Thika, kwa sababu mimi ni MC wa pale Boliba upande wa Kilimambogo. Kenya ningetaka kuwahimiza nyinyi nyote, tusimameni na Azimio kuanzia juu hadi chini. President Azimio, Governor Azimio, Senator Azimio, MP Gakuyo, MCA Azimio. Si ni kweli? Tuvae suti yetu ya Azimio, tusikubali madoadoa ya yellow au washindwe. Sawa sawa, asanteni sana.
Asante sana. Kuna chairman wa Ruhu, simama hapo, salimia watu. Simama tu Bwana Ochuka. Diaspora, salimia watu hivi. Salimieni Bwana Ochuka, asante sana. Kuna wengine hapa, viongozi wengi nimewaona, lakini Mheshimiwa Kalonzo, kuna mama moja anaitwa Teresia. Teresia alikuwa huko UDA. Nitakuuliza tunapoendelea umusalimie na umweke kofia yetu arudi kwetu. Sasa sisi ni Azimio. Wapi? Wapi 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 Teresia? Teresia, kuja usalimie baba yako. Baba yako ako hapa.
Ya mwisho ni hii, kuna chief auctioneer ambao wana auction wa Kikuyu. Tunataka kuambia akina Rigathi, akina Ichung'wah, akina Ndindi, these are chief auctioneers wanatu auction Sugoi. Tunataka kusema nyinyi don't auction us. Uhuru Muigai Kenyatta ametuonyesha Raila Amolo Odinga, na hapo ndipo tuko. Kila mtu Kenya hii, msikubali mambo ya maauctioneer ambao wanatu auction. Sisi tuko Azimio. Na on that juncture, mimi sina mengine ya kusema. Kabla Teresia akuje, I would wish Bwana Nyoro, gavana wetu, ukuje umalizie hiyo. Mimi nimemaliza yangu. Karibuni sana Gakuyo. Asante sana.
Haya, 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 haya. Tupigie Gakuyo makofi. Mheshimiwa Gakuyo tumpigie makofi. Mimi naona kama huko ndani iko baridi baridi. Hebu fanyeni namna hiyo. Fanyeni namna hiyo, namna hiyo, tuko pamoja, tuko pamoja. Asante sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Your Excellency. Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa Waziri Munya, waheshimiwa wengine wote ambao tuko hapa, wale wa Kiambu, Senator candidate, Women Rep, MCAs, ningetaka kuwashukuru sana. Ni sisi watu ya diaspora. Najua wakati mwingine mimi ni mweusi, watu wakati mwingine wanafikiria mimi ni wa diaspora kutoka Kondere. So mkisema tumebaguliwa, hata mimi wakati mwingine nafika mahali nabaguliwa. Lakini nataka kuwashukuru. Na kwa sababu tukitaka kwenda haraka na tutaongea, kabla sijasema jambo lolote, ningetaka mniambie watu ya diaspora ni wangapi wa baba na mother? Hebu nione baba na mother. Hebu fanya namna hii, baba na mother, tuko hapa kwa sababu hiyo. Si leo, siku ya leo tuko hapa kwa sababu hiyo, alafu laini inafuata na tutaongea hivyo. Ili twende haraka, nitawapea nafasi our senator, our women rep representative haraka haraka ili wamalize na mimi nimalize, tuite wageni wetu watuongereshe kwa sababu wanaenda Murang'a. Mnakubali? Basi wacha tuite women rep as awasalimie. Tafadhalini mpigieni makofi. Mpigieni makofi.
Asanti sana gavana wetu Honorable James Nyoro, His Excellency Kalonzo na CS Muya. Nimewasalimia diaspora, hamjambo? Niinulie mkono. Hata mimi ni mmoja wa diaspora, ni vile tu pengine jina ni tofauti. Kwa jina ni Madam Gladys Chania na mimi ndiye woman rep candidate wa Jubilee Party. Nataka kuambia hivi kwa sababu mimi kama woman rep nimesikia concern zenu zote. Mimi nikiwa mzaliwa wa hapa Thika, nililelewa bila kujua kabila, na kwa hivyo nitaongoza ofisi yangu ya woman rep na fund zangu za GAF, bursary za woman rep na Uwezo Fund zote bila ukabila. Bila nini? Ukabila. Kwa hivyo tarehe 10 mkiniweka ndani, kujeni kwa ofisi yangu. Haitakuwa na Atieno na Naliaka na Ochieng na Mutua na wale wengine. Asanteni sana, sitaongea mengi. Nitajileta vijijini, hizo siku zimebaki 20 na kitu. Lakini nawaomba kura zenu tarehe 9 mwezi wa 8. Asanteni sana.
Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Tuko na women rep wa ODM hapa, awasalimie dakika moja tafadhali.
Bwana asifiwe, watu wetu wa Thika. Mimi naitwa Lydia Njeri Ndongo, nimesimama kiti ya Women Rep Kiambu County Na chama cha Baba ODM. Na waomba kura zenu kwa unyenyekevu, na tutakutana kule ground, tutaongea mengi. Asanteni sana.
Your Excellency, Kalonzo and the whole team CS, and my sister Sabina, na watu wetu wa Thika. Inawezekana, si inawezekana, inawezekana. Asanti, naitwa Mrs. Mary Wanjiru Kireka, nimesimama Women Rep Kiambu County, na wakaribisha hapa Thika sana. Mimi ndiye mama wa Thika miaka yote, na mimi ndiye nilianzia mambo ya Azimio nikiwa chairperson wa Jubilee Thika na nikiwa secretary wa Kiambu Thika, na ni sisi tulikuwa wa kwanza kusema baba anatosha, na tukasema atapanda mlima. Pigieni baba makofi na mama, wataweza, wataweza. Ya pili niseme we need peace after elections. Na kwa hivyo this time we are talking about peace. I used to be the chairperson of Wiper. When I see His Excellency Kalonzo Musyoka, I feel we are headed towards the right direction. Tumshangilie Vice President wetu Kalonzo Musyoka. Kalonzo amesimamia Kenya, not only Kenya, outside Kenya. He is the man we emulate. I emulate him. He is the man we emulate. Finally, we want to recognize that it is out of the effort of our President Uhuru Kenyatta, out of the handshake, that we are the way we are. Can we clap for our President Uhuru Kenyatta pahali ako, na tumwambie hata ikiwa ni mimi mwanzilishi wa TNA na Jubilee, na hata ikiwa nimesimama independent, I know with God all things are possible. God bless you.
Azimio eh? Azimio. Mimi naitwa Ann Mwikali Makobo, nimezaliwa Thika, nasimama mbunge. Kwa hiyo nawataka tu kuomba kura zenyu kama Azimio, hata kama tumepatiwa short notice. This Jubilee is in Azimio, ODM is in Azimio. Tafadhali sana, next time when you're calling for meetings, you involve us. Kura ni kwa debe.
Haya, asante. Wacheni tumkaribishe Mheshimiwa Mara, our senator candidate, kwa jambo moja tu mbili.
Asante Governor. Your Excellency, majina ni George Mara. Mimi natafuta kiti cha useneta katika kata yetu ya Kiambu nikiwa kwa chama cha Jubilee mlengo wa Azimio. Your Excellency, yangu ni machache. Kwanza ni kukaribisha sana hapa kwetu kata ya Kiambu na kusema kwamba wewe umejionea wewe mwenyewe kwamba hapa tuna kura ya baba na tuna kura ya mother na hata tuna kura yako, tukishinda ndio upate kiti ya Prime Minister. Si ndio? Ni ukweli? Lakini hatuwezi kuwa na huo uongozi kama nyinyi hamujajitokezea kwa wingi wakati tarehe 9 mwezi Agosti. Wakikuyu anasema utokee mapema tarehe mara ataireke mara ataireke no tinie no mukoimira mapema sana. Nasema hivi sababu najua mnaelewa hiyo lugha ya Ukikuyu. Your Excellency, thank you for coming in when this nation needed you. You've done so twice, and I know these people and this nation will come in at a time when you also need them. Thank you, Your Excellency, na karibu sana.
Asante, asante sana. Sasa kwa sababu tuko na wageni, tutawapea nafasi watuongeleshe, lakini ningetaka kuita ile timu ya diaspora ile nafanya kazi nao, kwa sababu mkisikia mimi napigwa, hii timu ndio inapigwa. Kujeni hapa, Ochuka kuja, Mulika, Mulika kuja, Wale timu wote wakuje hapa. Wewe Engineer Omari kuja. Wapi Mulika? Oh, Mulika hayuko. Sasa hawa ndio tumekuwa tukifanya kazi nao. Lakini mimi najua tumeongea na tukasema tutakuja kuongea na nyinyi. Asanteni. Sasa mimi ningetaka kuambia jambo moja ili nikaribishe wageni. Jambo la kwanza ni mjue, wakati nilichukua ofisi nilikuta kulikuwa na ile amri ilikuwa imewekwa ate kazi yote mnakumbuka, na tukakataa nao ate kazi yote itaenda kwa Wakikuyu. Mnakumbuka wakati huyo governor alikuwako. Mimi wakati niliingia nikasema hapana. Katika 12 constituencies zangu, sub counties, 5 ziko na watu ya diaspora. Yule ambaye amesimamia hapa anaitwa Said Hassan. Yule amesimamia Ruiru anaitwa Elsa Gare, ni Mjaruo. Yule amesimamia Kikuyu anaitwa Mutuku, ni Mkamba. Watano kuna Abdi, watano wako katika serikali yangu. Katika chief officers niko na wawili, na wote ni 14, niko na wawili. Kwa hivyo mimi nawafikiria diaspora na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Tukitengeneza serikali ile mtaturuhusu tarehe 9, tutakuwa na waziri ambaye atatoka kwa diaspora. Mimi nimejua hata kama tumesikia hapa kwa Eunice ameniletea mambo mingi, mimi siulizi ni akina nani, ni nani mgonjwa na nini, lakini najua kwa basari hamjakuwa mkipata. Na mimi nataka kuambia tutakuwa na kamati ya diaspora ya Kisii, ya Kakameno na mahali pengine. Tukipeana basari, basari itakuja kwa kamati ya diaspora. Sisi nataka kusema nyinyi ni 30% ya wakaaji wa Kiambu. Sijui kama mnajua hivyo. Ukienda Ruiru mmejaa huko. Ukienda Kiambaa mmejaa huko. Limuru huko, Kiawaroga umejaa huko. Nataka kuhakikishia hivi, nyinyi si wageni. Hata hiyo neno ya diaspora tutaondoa. Hapa ni kwenu. Ukiona huyu Eric hapa, ukimwambia arudi Nyarenda, hata ajui Nyarenda atapitia wapi. Yeye alizaliwa Ruiru, anajua Kikuyu kunishinda. Kwa hivyo yeye ni mwana Kiambu. Na hii ndio mambo ile tutabadilisha tukiingia kwa serikali. Na ndio nataka kuambia watu ya diaspora, hatujakuwa na nafasi ingine kama hii ya kuwa na baba na mama. Ile maneno yote imetusumbua Kenya hii. Ate unaambiwa wewe ni mgeni na uko kwa nchi yako. Ati kama wewe ni Mkikuyu unafanya kazi Nyarenda, unaambiwa urudi nyumbani. Kama wewe ni Mkisii na uko Thika, unaambiwa urudi nyumbani. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni Kenya. Na ndio tumesema tushike baba na mama, tubadilishe hii serikali, tuwe na amani, Mkenya ajisikie ako Kenya. Na mimi nikiwa gavana wenu, mtaona ile maneno yote tutabadilisha. Mambo ya kazi na mambo ingine yote tutakaa pamoja ili tuongee. Mkutano wa leo tulikuwa tuufanya Jumamosi. Na mimi ndio niliambia Mheshimiwa Gakuyo kwa sababu ni rafiki yangu. Nikamwambia mimi nataka kukutana na diaspora wa Thika. Tukaweka mkutano Jumamosi. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akatuambia atapatikana leo. Ndio tukaibadilisha ikawa leo. Kwa hivyo tunashikana na nyinyi. Jumamosi tutakuwa na diaspora ya Ruiru. Jumapili tutakuwa na diaspora ya Kiambaa ili tuwashikanishe pamoja. Kwa hivyo nataka kuwashukuru na niwaambie namna hii, kuna watu wanatembea hapa usiku wakisema ati mnipee kura, lakini hiyo mpee baba kura alafu hiyo ingine mnipee. Wacha nikuambie, baba anataka jeshi. Ukipea baba kura, pea yeye jeshi yake, mtu ya Azimio, kwa sababu kutakuwa na motion huko assembly. Kama hana jeshi ya MP kama Gakuyo, hawa watampiga asubuhi. Kutakuwa na mikutano ya governor 47. Tunataka baba awe na governor 35 ili awe na nguvu. Kwa hivyo kama mnapenda baba, mnapenda Azimio, Mpee yeye watu wake. Na tuseme ukweli, baba amekuja Thika. Tulikuwa na mkutano hapa na baba, tukaenda Thika Stadium mkikumbuka. Leo siku ingine alienda Kabete, akaenda Gatundu kwanza huko. Lakini tutamwambia akipata nafasi akuje tena tukutane na diaspora. Najua mnapenda yeye. Sawa sawa. Ni wagani sasa wa diaspora, wa mama, wa baba na mama? Nionyesheni baba na mama, baba na mama, baba na mama. Asanteni sana. Wacha sasa nichukue nafasi hii ili nimkaribishe waziri wetu, Waziri Munya. Oh, nimkaribishe Sabina ili aongee, akaribishe hawa wageni wetu wengine. Karibu Mama County.
Haya, asante DJ. Thika hai. Nisalimieni tu vizuri. Thika hai. Thika hai. Nikisema Azimio nasema tuseme kwa nguvu Azimio. Na ukisema inawezekana, tunataka Kenya yote ione, watu wa TV waone mikono that we mean it, inawezekana. Kwa hivyo tuinue mkono juu. Azimio. Tuongezee kidogo ndio hata wale watu wako Thika town wajue ya kwamba Thika form ni mama na form ni baba na haya Azimio. Hata mimi nasikika kuliko nyinyi. Ni aje watu wa Thika? Tutasikika vizuri. Ya mwisho, Azimio. Asante sana His Excellency the Governor na mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Excellency Kalonzo Musyoka, wale wote ambao wako hapa na mgeni ambaye ametushika hapa, Mheshimiwa incoming MP Gakuyo Kanatiguo. Mimi nimeshukuru sana kukutana na watu wa diaspora wa Thika, na nimeshukuru kwa sababu mmeelezewa kwamba nyinyi sio wageni, hapa ni nyumbani. Unajua kwa nini mimi, unajua tu kwa tunapiga kura pamoja. Mimi nilikuwa ile upande, sijaipigia Raila Amolo Odinga kura, lakini wakati huu nimeokoka na nimesema tarehe 9 mwezi wa 8 kura yangu, marafiki wangu na watu wote wa Murang'a na Kenya nzima, tunasema kura ni kwa Raila, kura ni kwa Raila. Na tukasema tunataka tuseme Azimio ni one Kenya, tunataka Kenya moja. Ndio ukiwa Thika ukae kama wewe ni mzaliwa wa hapa na wewe ni mtu wa Thika. Usiambiwe ati lazima uende ukachukue ID kule ulizaliwa, kwani wewe si Mkenya? Na si wewe ni Mkenya? Kwa hivyo nataka kwanza kuwatambua wenzangu ambao tumekuja na wao, wawasalimie dakika moja moja, na nitaanza na mheshimiwa ambaye alikuwa deputy president wa Kalonzo kwa wiki mbili tu, wakasema wakuje tukae Azimio. Anaitwa Mheshimiwa Sunkuli. Tumpigie makofi mazuri kutoka Narok. Karibu sana mheshimiwa.
Wananchi wa Thika, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, kuna sababu hakuna Masai amekuja kuongea kama diaspora, kwa sababu Oldonyo Sabuk ilikuwa ni nchi ya Wamasai, na maana ya Oldonyo Sabuk ni mlima kubwa. So tulikopesha hiyo nchi kina Nyoro. Sisi sio diaspora, sisi ni wenyeji. Na Thika iko na history ya kuaccommodate watu kutoka nje. Katika miaka ya 60, Mheshimiwa Joseph Thomas Mboya ambaye alijulikana kama Tom Mboya alifanya siasa yake hapa, na hapa ndio alifanya mambo ya trade unionism, akaja akajulikana dunia yote. Kwa hivyo Thika ni mahali imechukua watu wote siku zote. Na sisi kama Wamasai wa Narok na Kajiado, sisi huko kwetu hata hilo jina diaspora hatuna, kwa sababu tumechukua kila mtu. Ukienda Narok mchana wanaongea Kimasai, jioni wanaongea Kikuyu, usiku wanaongea Kisii. Kwa hivyo kaeni mjifeel kama hapa ni nyumbani kwenu.
Na langu la mwisho ni kusema hivi, mbili ya mwisho. Sabina amesema Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alinichagua kuwa running mate wake, na yeye hakuniangalia kama mimi ni kutoka kabila ndogo. Wamasai ni wachache, lakini yeye kwa roho yake alinipatia nafasi kuwa running mate wake. Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo ni kiongozi ambaye anatambua kila mtu. Yangu ya mwisho, nilikuja hapa kuombea Raila kura, na siwezi kutoka bila kujua kama nyinyi ni watu wa Raila ama sio wa Raila. Wapi kura ya baba? Kura ya baba, kura ya baba. Basi asanteni kwa sababu muda imeenda, tutarudi na tutaongea. Lakini acha tu niseme hivi ya mwisho kabisa. Kuna mtu alisema Raila alisahau Thika. Juzi tulipokuwa Ruiru, hata ingawa hakuwa Thika, Raila alisema yeye akiwa president atahakikisha kwamba Thika ndio itakuwa boma ya industries katika Kenya, ili kazi zote za Kenya zikuje hapa Thika. Kwa hivyo hata kama hayuko hapa, roho yake iko Thika, na nataka tumshukuru kwa hiyo. Asante sana na Mungu awabariki.
Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Si mumepata hiyo point? Ati the hub ya industry katika Central Kenya itakuwa wapi? Kwa serikali ya nani? Baba na mama, si ndio? Basi pigieni mheshimiwa makofi mazuri. Nataka kumtambua kwa njia fupi zaidi spika wa Kitui, Makueni County. Ah, ni wewe. Dakika moja usalimiane.
Haya, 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 watu wa Thika mjambo. Your Excellency, all protocols observed. Mimi nimetoka safari kutoka huko Makueni kama spika wa mbunge ya Makueni. Nikaambiwa kuna mbunge imekutana hapa ya diaspora leo, na yule anaongoza ni chief minister na wale wengine wote wako. Na mimi kwa sababu nimesikia, nataka kupigisha kura ya hii mbunge ndio tujue kama ile ya tarehe 9 iko. Mko tayari? Mko tayari? I now want to put the question. I now want to put the question as the speaker of this diaspora forum. Will as many as of the opinion that Raila will be the next president of the Republic of Kenya say aye? Aya. The ayes have it under rule of standing order number 1. Thank you very much.
Na hiyo rule ni speakers description, eh? Inakuanga tu hivyo, imepita hivyo. Hata kukuwa nani, hata ungeuliza. Haya, next nataka kumtambua mwenzangu ambaye anaitwa Mheshimiwa Mule, ni memba wa kamati, tulikuwa pamoja kule kwenye bunge na najua anarudi tena na tena. Tumkaribishe kwa makofi.
Wanathika oye! Na Wanathika oye! Nataka niseme hivi kwa ufupi sana kwa Governor Nyoro, my party leader Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Munya. My brother, na kungojea bunge. Na kwa sababu diaspora wamesema, mi ndio takuonyesha ile kamati utaingia ukifika bunge. Mtaniletea huyu jamaa. Mtaniletea huyu jamaa. Mi naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Matungulu hapa. Nimechaguliwa mara tatu kwa miula miwili. Kwa hivyo najuanga watu wa kuchaguliwa, na huyu jamaa atachaguliwa. La pili, tumetembea Kenya mzima na Mheshimiwa Sabina na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hata vile mnaona hapa tuna dozi dozi hivi, sisi sote tumetoka pwani, tumefika hapa. Hatujapeleka mifuko nyumbani, bado iko kwa ndege. Kwa sababu tunapenda nyinyi. Nataka niwaeleze kitu moja tu na wasisikie wale wa Kenya kwisha. Tumetembea magharibi, tumetembea kusini, tumetembea kaskazini, tumetembea pwani,
Tumetembea Rift Valley yote, tulikuwa Narok kwa kina Sunguli. Ndebe ya Raila iko juu sana mpaka jamaa ameanza kutetemeka. Na nyinyi watu wa Thika, najua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiingia hivi kama Prime Minister, hii barabara kutoka hapa Thika kwenda pande ya Mwingi itakuwa dual carriage, kwani tutakuwa tukienda kwa Prime Minister namna gani? Msikuwe na wasiwasi. La mwisho, wale watu wanatembea Kenya wakidanganya Wakenya, wakati baba alishikana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ndio maneno ya unga ilienda juu, mafuta ikaenda juu, kila kitu ikaenda juu. Ni uongo mtupu. Mnataka kujua ukweli wa Kenya? Mtu yule alileta mswada katika bunge tukiwa na Sabina huyu ndani, ili mafuta yaongezwe VAT, VAT iongezeke kwa kila kitu, anaitwa Mheshimiwa Duale na akasekondiwa na Mheshimiwa Ichung'wah. Alafu wao saa hii ndio wanatembea wakisema ati handshake ndio imeongeza vitu juu. Watu wawili ndio wanafaa kublamiwa juu ya maisha kuwa ngumu Kenya, Mheshimiwa Duale na Mheshimiwa Ichung'wah. Mshindwe na mshindwe na mshindwe. Na ndio watu wanatembea na Kenya kwisha. Na mimi ninawaambia ukweli, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiingia kwa usukani na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Munya akiwa kwa hiyo serikali, maneno ya unga tumeambia baba itoke shilingi 250 ikuje shilingi 100, kila mwananchi aweze kukula ugali. Tuko pamoja? Hebu nione kura za baba, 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 za baba. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amenena hajanena? Amenena. Inawezekana, haiwezekani? Kama unaamini inawezekana, nione mkono juu. Nimesikia mmeongea maneno ya Gavana Nyoro. Na huyu jameni, huu ni muungwana. Na ni vizuri muelewe pahali Nyoro ametoa Kiambu County. Tamu ile ingine ya kwanza mkachagua mkora, mpaka alitukana mpaka wamama, na nasikia tena mnataka kumrudisha tena. Tamu ya pili mkaleta mwingine ambaye naye alikuja akapora mali ya Kiambu. Mwaka ikiisha alikuwa na mabuildings Nairobi, akaacha amemaliza Kiambu. Nyoro amejaribu kuinua Kiambu kidogo, hata hajamaliza miaka miwili, corona imekuja, na sasa anasema tu anawaomba kwa heshima. Kama hamkuwa mmekutana na yeye, sasa ndio sasa atakuwa amekalia kiti vizuri, akuje wafanyie kazi. Mtashikilia Nyoro? Mtamshikilia? Huyu jamaa hata ukimuona tu hata hivyo tu, si unaona ni kimtu tu nice. Hakuna haja ya wale wengine, lakini amewatafutia mama ambaye sasa atashikana na nyinyi, ambaye ataingia katika vijiji, atakuja kwenyu awasikize. Na pia ametafuta mama smart ambaye ataelewana na nyinyi. Karibu Deputy Governor, usalimie hawa watu wa diaspora ili mjuane vizuri. Ndio kama hampati Nyoro, mnaona nani? Mama. Na pali kuna mama na baba, si ni sawa? Kama national tumesema mama na baba, na hapa ni mama na sikizeni mama basi.
Asante sana, Honorable Sabina. Your Excellency, Mr. Stephen Kalonzo, it's an honor to have you here. Our Super CS, Peter Munya, karibu sana Kiambu. Your Excellency, the Governor of Kiambu, all protocol observed. Wana Kiambu, hamjambo. Unajua nyinyi ni wana Kiambu, hatutatumia hiyo jina tena diaspora. Hapa ni kwenu. Wana Kiambu, hamjambo. Nataka kuambia raundi hii ni mama. Mumeona pale juu baba alituwekea nani? Mother. Mother anacheka wakati ya kazi. Anacheka. Anacheza. Na sisi wamama mjue wale wamama tuko raundi hii hatucheki na hatuchezi na kazi. Angalia huyu anacheza na kazi. Na mimi nawaahidi hata mimi wakati ya kazi sitacheka na mtu. Na tumesikia malalamishi yenu. Mumesema ID, mumesema turudishe ofisi hapa. Mumesema tuwa recognize kama wana Kiambu. Nataka kuwaahidi leo, Mimi na Gavana Nyoro tunakiri makosa kama tulivyowakosea, lakini kuanzia leo tunaenda safari na nyinyi na tutakaa na nyinyi kwa sababu nyinyi ni wanakiambu halali. Nyinyi si bandia. Nani anakubaliana na mimi? Kuanzia leo msijiite diaspora, nyinyi ni watoto wa Kiambu, na nataka kuwaahidi Gavana Nyoro, najua mipango yake, nimesoma manifesto yake, ako na nyinyi kuanzia leo na mpaka tumalize hii safari. Na nyinyi nawaomba na wasihi kwa unyenyekevu mumshikilie. Tutashikilia Gavana Nyoro. Wangapi wamekubaliana na mimi? Tuone kura ya Gavana Nyoro tafadhali. Tuone kura ya baba na mama. Asanteni sana na wapenda bure.
Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza? Si ni mama gangari? Huyu atawafanyia kazi na najua Thika mtafurahia. Mimi nataka kumalizia ile nimuite Super CS kwa sababu tunaenda safari mpaka Murang'a, na yangu ya kumalizia ile niite CS na yeye atatuitia mweni wetu wa heshima. Kwanza kama vile mmesikia tumetoka Mombasa na baba amesema tuwaletee salamu. Mmekubali salamu za baba? Na tumewacha huko na Martha. Kwa hivyo pia salamu za Martha Karua. Na ile kitu imefanya mimi mwenyewe niseme hata kwetu Murang'a sisimami kiti kwa sababu nataka haki katika hii nchi ya Kenya. Na mumeona watu ambao wakisukumwa wakiona kama wameendelea kupoteza kura wanaanza makasiriko. Wamama hai. Wamama hai. Kuna mtu aliambia mheshimiwa ambaye ni waziri na yeye anatafuta kiti cha urais, anasema ati yeye hachapangi wamama, lakini tabia zake tunazijua. Huyo ni mtu wa kupiga watu makofi. Mumemsikia alisema karibu apige rais wa nchi makofi. Akapatana waziri Matiang'i karibu ampige makofi. Tena waziri wa Malo ndio huyo. Sasa niwaulize, kama anataka kuchapa kofi rais ambaye ameshikilia wadhifa wakati huu, na wewe akikutana na wewe atakufanya nini? Akikutana na wewe atafanya nini? Atakufanya nini? Si mnajua rekodi yake? Mnaielewa rekodi yake? Na nyinyi mnaweza mpatie nafasi kweli aendeleze nchi ya Kenya? Hebu tuonyeshe tumekataa. Rais Kibaki alikuja akaletea watoto wetu mpaka bodaboda. Sasa Uhuru ameleta super highway, tunataka watu wetu vijana wapate kazi. Tunataka tufungue industries. Baba amesema katika kaunti yote kutakuwa one product, one county. Baba amesema katika afya kutakuwa na Baba Care, ambayo ukienda hospitalini utapata daktari, utapata dawa bila malipo. Hapo mmefurahia? Baba amesema kwa sababu elimu ndio inaweza fanya mtoto wa maskini aende juu. Akasema primary, secondary, university kuanza Januari mwaka ujao hakuna malipo yoyote ya wanafunzi wetu. Jameni, baba amesema pia kama wewe umefinyika zaidi, zile nyumba ambazo hazina uwezo, kila mwezi atakuwa akipeana 6,000 ili uanze biashara yako kidogo, uendeleze hivyo mpaka wewe ujisimamie. Na pia amesema kutakuwa na ile mkopo youth wetu ambao wamedanganywa, wanaambiwa watapewa wheelbarrow. Baba ako na mpango ya youth ambao watapewa ile msaada loan, lakini hutalipa until 7 years, miaka 7, na hakuna hata kulipa taxes, ili wewe uweze kujikuza polepole. Baba anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Nyinyi mnataka watu wa kufanya kazi ama mnataka wezi? Mnataka watu wa kufanya kazi ama wezi? Mnataka wheelbarrow ama mnataka maendeleo? Tutadanganywa tena jameni? Tutadanganywa tena jameni? Mimi nimekuja kwa kunyenyekea. Walitudanganya wakasema baba amesema atamaliza kanisa. Na hapo ndio nataka kumalizia. Huyu Gakuyo mnamjua ni mcha Mungu. Na Gakuyo hawezi fuata mtu ambaye hajamuogopa Mungu. Mimi nimekuwa na Mama Aida, nimekuwa na baba. Baba ni wa kanisa, Mama Aida ni wa kanisa, nimeenda mpaka kwa nyumba yake, wako na ile nyumba wametenga ya maombi. Hao ni watu ambao hawajamwogopa Mungu. Ni watu wa kanisa ya ACK. Wale mmetoka kanisa mmedanganywa ati atakuja kumaliza kanisa, hakuna kitu kama hiyo. Msikubali uongo. Tarehe 9 mwezi wa 8, kama mama nanyenyekea, tufanye hivi, tuombe Mungu tu, hiyo kura yote iende kwa baba. Hebu tufanyeni hivi. Mnaamini Mungu? Tuombe Mungu tarehe 9 mwezi wa 8, nani atakuwa the fifth? Nani atakuwa the fifth? Raila Amolo. Nawapenda sana, asanteni sana. Kwa wakati huu munikubalie ni mkaribishe CS wetu ambaye ametoka kule Meru, CS Munya. Tumkaribishe kwa makofi mazuri.
Haya, asante sana watu wetu wa Thika wa diaspora, mjamboni, mjamboni tena, asanteni sana. Yangu ni machache sana kwa sababu ya muda. Kwanza nimeona hapa diaspora yote imeshikana na mkakata kauli mkasema mbunge ni Gakuyo, si ni hivyo? Kwa sababu ameshughulikia shinda zenu na anawatambua hapa kama Wakenya na kama Wanadhika. Na nafurahi pia mumekubaliana mtakutana na gavana wa Azimio, ndio kama kuna shinda kidogo mtatue, ndio malize hiyo kazi yote, mtupatie gavana na mbunge wa Azimio, sio ni sawa sawa? Wangapi wamekubali hivyo? Tuone mambo ya baba, kwani tunaongea ya baba, ya baba Wanadhika. Na nakosoa yule alisema baba hajafika hapa, amefika mara mingi, ambavyo vitaweza kutafutia vijana wetu kazi na hata watu wa diaspora waweze kupata kazi. Kwa hivyo ametenga hiyo na amepanga hiyo, tumuunge mkono hiyo kazi fanye nini? Ianze. Ya pili, nimesikia hata mama mmoja akilia mambo ya fees ya watoto na vile amesaidiwa na gavana na vile wengine wanataka kusaidiwa. Kwa serikali ya baba, si amesema elimu itakuwa bure? Sasa mbasari itakuwa ya kutafuta kwa nani tena? Baba amesema akiingia akificha ile mashimo pesa inapotelea. Ataanza hiyo mpango ya kuhakikisha elimu kutoka primary mpaka university itakuwa ya bure. Kwa hivyo hakuna mtu atazungusha akitafuta MCA ama mbunge ama gavana ukiomba mbasari, kwa sababu hiyo pesa yote itapatiwa mtoto wa Kenya yote, hata wa maskini wa nani yote aweze kusoma mpaka university bila malipo. Hiyo ndio mpango muhimu ya baba. Sawa sawa. Sasa ile kundi ile ingine, na mimi ningeshangaa sana kama watu wa diaspora wanaweza pigia hiyo kundi ingine kura. Hiyo kundi ingine ndio haitambui Wakenya wanaweza fanya biashara ama kuishi eneo lote la Kenya. Hawa ndio wanagawa Wakenya kwa misingi ya kikabila. Baba naye, na ndio hiyo sababu chama yetu inaitwa Azimio la Umoja. Azimio la Umoja ni kushikanisha Wakenya wote, isiwe ni kabila gani ama dini gani, popote pale huko, kama vile mko Thika, mnakuwa recognize wote, huduma ya serikali mnapata kama yule mwingine. Hiyo ndio mpango ya baba, na hiyo ndio tofauti muhimu kati ya Azimio na ile serikali ya Wilbaro. Na Azimio tunasema ni matumaini. Ndio sababu tunasema Azimio, mnasema nini? Inawezekana. Serikali ya matumaini, kuhakikisha umaskini inaweza kumalizwa, elimu inaweza kuwa ya bure, huduma ya afya inaweza kufikia kila Mkenya, hata wa maskini.
Maendeleo na ajira inaweza kisia kila mtu. Ni serikali ya matumaini, ndio sababu inasema inawezekana. Ile ingine unaambiwa kasi ni kasi na wheelbarrow ndio hii. Mtoto ukisomesha apate shanda ya law, unampatia wheelbarrow akimaliza. Kasi ni kasi. Kijana akisoma digrii anapata daktari, unampatia wheelbarrow, unamwambia kazi ni kazi. Kuna mama anasomesha mtoto wake, anamfikishia huko ndio ampatie wheelbarrow. Si kila mzazi anasomesha na anataka mtoto atumize ndoto yake, aweze kuwa ile kitu anataka, si ndio? Hata yule ako na wheelbarrow angetaka hawe na gari, angetaka hawe daktari, si ndio? Kwa hivyo hiyo ni Kenya kwisha. Kenya kwisha. Ukisikia wheelbarrow, kila mtoto wheelbarrow ni Kenya nini? Kenya kwisha. Na hatuwezi kumaliza Kenya. Serikali ya baba ndio ya mtumaini. Nasitaki kuendelea zaidi, nataka tukue nafasi tusimame zote, ndio tufremushe miguu iwe na nguvu, tuweze kumwalika waziri mkuu His Excellency Kalonzo. Kalonzo, taka makofi basi, makofi, makofi, makofi yaingie na kawimbo.
Weka ngumi juu ya hewa basi, Buffalo Soldier. Halo. Wapi nduru ya kina mama? Siwasikii, wapi nduru? Ya mwisho, wapi nduru? Asante DJ.
Asante watu wa Thika, mjambo. Watu wa Thika mjambo. Thika hoye. Wana diaspora hoye. Nadhani mumesikiliza, mumejionea mengi. Na leo tumekuja ndio kwanza tujuane. Nia yangu kubwa ni kuja kumwombea kura ndugu yangu Raila Amolo Odinga na dada yangu Martha Wangari Karua. Lakini mimi hupenda kuwa open. I need to talk from the heart. Ni kwa nini? Ni kwa nini nauliza? Ni kwa nini tudanganyane? Hakika ni kwamba kuna wengi, baadhi ya ndugu zetu kutoka Mlima Kenya ambao walidanganyika kiasi kwamba wamekubali kwamba watoto wakiwa university graduates na PhD kama vile CS Munya ameongea, ati wanakubali tu kazi ni kazi. Sisi wanawepa tulijaribu kuwajibu, tukasema sio kila kazi ni kazi. Tunajua kwamba watoto wa Kenya hawana kazi. Ni kweli si kweli? Watoto wetu hawana kazi, ni kweli si kweli? Lakini tukasema, are we together? Oh, volume. Asanteni, munanisikia? Wangapi hawasikii vizuri? Ah, thank you. Hiyo afadhali eh? Wangapi wananisikia sasa? Asanteni. Yaani mnadanganyika kiasi kwamba unakubali kazi ni kazi, alafu unapatiwa wheelbarrow kwambiwa kazi ni kazi, kwa sababu kwanza wanatambua vijana wetu hawana kazi, lakini badala ya watafute njia ya kuwapatia vijana kazi, wanawaibia kwanza. Wanawiper tulikuwa tukisema kazi kazi bila wizi. Semeni kazi bila wizi. Because hao wameiba na kusa sasa kupatia handout na kusema kazi ni kazi.
Ya nini basi tusomeshe watoto ikiwa kisha baadaye watakuwa tu wanaweza kufanya kazi yoyote? Kazi ya kusafisha choo kwa university graduate ni kazi. Tumekuja leo na wenzetu tuelewane. Tumezunguka Kenya na Wakenya wameamua. Jana tulikuwa Voi. Mimi mwenyewe nimeamuka Voi na bado naenda huko Ithanga na Gatanga na kwingineko. Tuelewane. Zimesalia siku chache mno, hatuna wakati. Wakati wa kuamua ni sasa. Mmekuja nyinyi ambao mnajiita madiaspora, na nakubaliana na Gavana Nyoro na deputy wake, mahali katiba ya Kenya unasema umefanya kazi yako, una nyumba yako, umeamua hapa ndio nyumbani, katiba inakusema hapo ndiko kwako, na una haki kutobaguliwa. Kwa hivyo Gavana Nyoro, kama mna tabia Kiambu ya kugawanya, ya kuonea wakaaji wa Kiambu, mtueleze. Kaza itakuwa ni kinyume ya katiba ya Kenya, katiba tuliyoipigania sana. Na hawa wanaosema, na mimi mwenyewe ndio nilitamka hawa tu ni Kenya kwisha, mimi ndio niliwabandika hiyo, wenyewe watakwisha, Kenya haitaisha. Wao wenyewe walipinga katiba 2010, wakasema hii katiba hapana, na wakatumia the same trick. Mimi Wakenya wananijua mimi ni mtu mcha Mungu na siogopi hata kama, because bila Mungu I would not even be here. Lakini kanisa ilitumika in 2010, wakasema hii katiba sema no, na wenye kukatiza kukataa mambo ya katiba hiyo, akiwepo kwanza aliyekuwa the lead no campaigner was the deputy president today, and is relying on the same katiba kukalia kimabavu ofisi ya deputy president. Because katika demokrasia zote ulimwenguni, if you don't agree with your boss, the most honorable thing to do is to resign na kwenda kwa wananchi. Lakini huwezi kuwa have your own cake and eat it. Huu ni udikteta wa ajabu huu. Yaani unajua mmekosana hapa mwelewani kiasilia ya sera zenu na hata matamshi, na watu wanasema Uhuru anakasirika, lakini mwenye kukasirika zaidi ni naibu wake. These are my brothers. Na mimi naweza kuwapatia mawaidha. Nimeona yote. Mimi nimekuwa naibu wa rais wa Mzee Kibaki ambaye Mungu amemfanya apumzike. Wakenya mlisikia Kalonzo akizungumza juu ya Kibaki vibaya? Ni lazima tuwajibike at that level. Hiyo level ya uongozi wa nchi, hapana mchezo. You can't dare differ with your boss and stay in the same office. It doesn't happen. It's not decent. If I was deputy president, I would resign na kusema tutaonana mundu kumundu. But you cannot, unatumia the same taxpayers money, unakalia kimambavu, unamtusi rais wako, hamuelewani, inaonekana kama mambo ya utoto. Kwa hivyo mimi leo sikuja kwa mambo hayo. Nilitangulia kwa kusema mwaletea salamu za ndugu Raila Odinga na pia mother. Mimi nilifanya kazi kama vice president wakati Raila alikuwa waziri mkuu. Si mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Mimi na Raila tulimsaidia pakubwa Kibaki na tumeona yote. Mheshimiwa Sabina Chege, Thika Superhighway was a project of Mzee Kibaki. Usemi, tuseme ukweli. Na mimi nikiwa vice president wake nilienda asubuhi moja njema sana na head of public service Balozi Francis Muthaura, tukasema, Muthaura akanishawisha, vice president, jaribu convince president akubali this wonderful piece of infrastructure Iitwe jina ya Kibaki Thika Super Highway. Tukapanga na Muthaura, tukaenda kwa Kibaki. Kamuuliza Mzee Kibaki, as your vice president I'm recommending Thika Super Highway iitwe Kibaki Super Highway. Akaniangalia, akaniambia, Bwana Vice President, huko hii barabara inaenda hakuna jina. Debate iliishia hapo. Iliishia hapo, na huu ni ukweli. Na Kibaki na sisi zote katika Grand Coalition Government tuliona umuhimu wa Thika na traffic. Hata sasa tukija kwa helicopter tunaona, ukiangalia super highway ya Thika unaona you are actually not in an African setup. It is the kind of stuff that promotes. This project is a Vision 2030 project which can make Kenya, if all the other super highways are like this, as we look towards Vision 2030. Nataka nifupishe. Thika ni kama nyumbani kwangu. Thika. Mtu wa mwingi rais aseme Thika, asiadhi Thika. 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 Nyinyi mnaita Thika. Na nadhani zamani zile Thika ilikuwa Ukambani. Andrew Sunguli anasema Ndonyo Sabuk. Kwa hivyo yote ilikuwa Masaini. Lakini nadhani tuseme ukweli, historia itaonyesha Thika ilikuwa Ukambani. Lakini Thika ni nyumbani na ni Kenya. Na watu wamekubali. Hata kama ni nyumbani and you don't do anything, it doesn't make sense. Tukiwa vijana watoto wadogo kwa primary school, tulikuwa tunaulizwa civics, which is the cleanest town in Kenya? Will you say Kirika? Thika. No, no, Naivasha. Sorry, Nakuru. Nakuru was the cleanest town. Nyinyi mmeanguka nyote. And Thika was industrial town. All these vehicle assembly plants na mengine na mengine, what went wrong? Ndugu Raila na sisi tunasema we will make Thika the industrial city of this country. Na hiyo inamaanisha badala ya kupatia vijana wheelbarrow, kwanza hizo wheelbarrow zitakuwa zinaundwa huku na magari, sio wheelbarrow. Mimi mwenyewe sidiriki. What is the word? Siri, ehe, ndio hiyo. I'm not satisfied kwamba ndio hiyo, kwamba we seem to have accepted from bodaboda ya baiskeli tumekuja bodaboda ya motorbikes, na mnaona we have a motorbikes industry. The first time I visited the People's Republic of China, walikuwa kwa baiskeli wote, na watu ni wengi wa China hawa, wengi. After 10 years nikarudi nikaona hakuna baiskeli, wako na pikipiki nyingi. Ukienda sasa Beijing utaona baiskeli, utaona pikipiki. Wameunda viwanda vingi na kila mtu anaendesha gari yake. Badala ya kupeleka watu kinyuma wapate wheelbarrow, tunataka kila mwananchi wa Kenya aendeshe gari yake ikiwezekana, watoto wakisoma. Tuanze, kumbukeni Mzee Moi had a very good vision project. He wanted even a Kenyan made car. That car could have been manufactured by now hapa Thika na kusonga mbele. Tuache mchezo basi. Ningekuwa wewe Governor Nyoro and Madam Deputy Governor, I want to make a proposal. Hapa Thika, you can't run away from the importance of Thika. Thika is very important to the economy of this country. Tuseme ukweli. Ukweli usemwe usisemwe. Kwa hivyo mimi vile watu wa Kilifi wamefanya, Kilifi County, as na administration ya governor wa Kilifi iko Kilifi Town, lakini county assembly ya Kilifi ukutana Malindi. My proposal therefore, can you think that Governor Nyoro will continue to operate from Kiambu But the County Assembly of Kiambu County meets in Thika. Hiyo ni proposal yangu. Huwezi, you can't wish away the importance of Thika. As a young man, mzee wangu alikuwa na kaduka, tulikuwa tukuja kununua vitu Thika hapa. Kulikuwa bar moja ilikuwa inaitwa Mason Bar. Mnaikumbuka? Mpaka one time tukaona nyuki wamezalia asali huko ndani. Kwa hivyo Thika is important to this country and to this economy. Therefore, vile Mule amesema kama Kalonzo atakuwa prime minister, nikienda nyumbani unajua njia yangu ni Makongeni. Si ni kweli? Kweli nitakuwa nikikubali tukutane na traffic hiyo kubwa namna hiyo? Anzeni kujipanga by kufungua njia. Governor Nyoro ameniambia they have a plan, watengeneze ingine kutoka Ruiru ikatokea Gatuanyaga. That's a very good idea. Na ingine ifanywe ring road. Thika igrow naturally. This is the city of the future. And I wanted to encourage you. Kwa hivyo hapa, kabla mambo yote haya yaweza kuharibika, ikiwa tarehe 9 mwezi ujao hatutafanya jambo la kibusara. Nikubali niwe mkabila hapa. Akamba lame wao kelia huko. Wanaona? Kwa hiyo ethe wawe mundu okie ba au Makalonzo. Mbenda sungilwa na atumia. Alama kwazia mutu akabaluku ethela wethienda kalilikanika Kenya no koko yulu. Na twainde twende. Ono munde nundu nye ni ba Buffalo Soldier. Na mbisia kaunti sio kae tina. Ono mbonde Sonko no kutuka gavana wa Mombasa. Na mwewe ndo nasia. Mumanye kusubia mbaiti kendo laisi. Kwa uko ataiga kuyono kulilikana Kalonzo moko. Alama kwa sema moko ne akoko kakuya. Nene nono ndo newe mwetu tusiane iwe kwetwa mwekali. Mwekali tukamanza weyonge. Gakuyo kulilikana kwale Kalonzo dhiko. One muamini huyu amebarikiwa huyu. Na tuweka na ina ngui. Mundu wetu wa Matangi. I'm shocked at the lack of loyalty on the part of Kenyan leaders. Mwikali, don't worry. Tutaongea kinyumbani. Lakini Gakuya niwona ni otongwe. Tuasio nasia Nyoro inaiweta mwina bandu hivi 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 hivi. Kutoka sasa shikeni huyu Nyoro ndikoze yako laini yetu. Yako laini yetu. Hawezi kukosa njia Kalonzo akiwa prime minister. Mwewe ndo nasia hii. Basi watu wa Ingo tulikuwa Mbukungu Stadium. My friends, ulienda nao kule kina Weta na Mudavadi, tulikuwa tukiimba vitu vichenjanga. Kumbe vimechenjanga na wameenda nyuma kwa Kenya kwisha. Kenya imeamua hata Waluya wote. Kwa hivyo mimi sitarudi nyuma kupigania Kenya na haki za kila mmoja wetu. Na hakuna mtu atadharau mwingine. If indeed Governor Nyoro, anybody anaenda kwa ofisi na kuulizwa, badala ya kuhudumiwa anaongeleshwa Kikuyu, hiyo tubu mara 10. And let everybody be the same. Yangu imekwisha. Kwa sababu tutaenda hapa Makongeni to wave. Nakumbuka mzee mmoja Mkikuyu pale Makongeni, mimi leo asinisalimie kwa sababu pengine nilimuumiza roho. Tulipitia pale tukaongea, akaja kwa gari akaniambia, wewe Karonjo, wewe safari hii usirudi nyuma. It was a command. Na hakutaka chochote. Sasa mimi I have to go and to explain kwa nini nilirudi nyuma. Unaweza kurudi nyuma ndio Kenya isonge mbele. Unaweza ukasonga mbele Kenya ikakwisha. Si namna hiyo? Kwa hivyo wangapi wanasema atapigia Raila Amolo Odinga kura tena?
Mungu awabariki sana. Na msirudi nyuma, msilale. Msilale sasa kusoka sasa wakati ni huu wa kuingia vijijini na kueneza hiyo habari. Na muita byando Kalonzo wanena na kwiko sio kwetina. Yu mwana twakwatile bau ni ndinzi endi Yesu. Kana tiwo. Mungu awabariki.